Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Niwashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Ni jambo jema pale unapokuwa umeomba waandishi wa habari ambao tunaamini nyie ni wadau muhimu na mkapatikana kwa wakati na kwa wingi ambao nauona. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Sasa mimi nipende kuzungumza kwamba toka tumeanza mchakato wa uchaguzi wa TFF kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yamekuwa yanazungumzwa kulingana na mchakato ulivyo na unavyoendelea, na sisi tumekuwa makini sana kutaka kuzungumzia masuala ambayo yanaendana na mchakato wa uchaguzi. Na muhimu ambacho ni kikubwa ni kwamba mchakato wa uchaguzi wa TFF ni mali ya kamati ya uchaguzi ya TFF. Wao ndio wana wajibu wa masuala yote ambayo yanaendana na uchaguzi. Nimekuwa napigiwa simu na waandishi wengi kuhusiana na swala la uchaguzi, lakini mara zote tumekuwa tunawaelekeza kwamba huu mchakato ni mali ya kamati ya uchaguzi ya TFF. Na tayari mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF alishatoa press release ya kueleza jinsi gani ambavyo mchakato unaendeshwa na mchakato utaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za TFF. Na sisi tunapenda kusisitiza kwamba mchakato huu unaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za TFF. Kwa hiyo leo hii si katibu mkuu wa TFF au rais wa TFF au kamati ya utendaji ya TFF au mdau mwingine yeyote yule anapaswa kuingilia mchakato huu. Tayari tulishafanya vikao siku za nyuma huko na wadau kwa maana ya wizara yenye dhamana za michezo kupitia kurugenzi yake ya michezo BMT, tukajadiliana jinsi gani ambavyo mchakato unaendeshwa, lakini jinsi ambavyo tukatoa ushauri wetu ni namna gani ambavyo mchakato huu haupaswi kuingiliwa. Na leo tena tunakuja hapa kwamba kuendelea kutoa tahadhari hizo hizo. Na bahati nzuri sisi TFF kama watu wenye dhamana ya kusimamia mpira wa miguu, mara zote tumekuwa tunajaribu kutoa ushauri wetu wa weledi kwenye mamlaka mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanya nazo kazi, ikiwemo serikali ambayo ni mdau mkuu. Na mimi leo kwa niaba ya TFF naendelea kutoa tahadhari na ushauri kwamba ni muhimu wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla wake wakajikita kuhakikisha kwamba wanaiachia kamati ya uchaguzi ya TFF iendelee na mchakato huu mpaka pale ambapo utakuwa umemalizika. Ni muhimu sana, na tuna mifano mingi ya wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine walijaribu kuwa wanaingilia michakato yao ya chaguzi za vyama vyao vya nchi husika, na tumeona changamoto ambazo wamekuwa wanazipata. Nitatoa mfano Zambia. Zambia walipata changamoto kubwa mpaka walipokuja kufanya uchaguzi mwaka huu. Karibia miaka miwili, mkurugenzi wa sheria, kulikuwa kuna changamoto ya uchaguzi haufanyiki kwa sababu mchakato wao ulikuwa umeingiliwa na michakato ya kidemokrasia, na kwa sababu hivi vyama vimeundwa kwa katiba zake, ni muhimu kuheshimu yale ambayo wale ambao wenye chama kwa maana wanachama wenyewe waliridhia ili yapitishwe na yaweze kutumika. Kwa hiyo kuna athari kubwa pale ambapo kwa namna moja au nyingine michakato hii inapokuwa imeingiliwa, kwa sababu mwisho wa siku lazima tutoe taarifa za jinsi uchaguzi unavyoendelea. Kwa mujibu wa katiba ya TFF lazima tuwasiliane na watu wa FIFA, si ndio mwanasheria? Lakini vile vile na mamlaka za ndani kwa maana ya Baraza la Michezo la Taifa, tumekuwa tunapeana ripoti kila siku yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo pale ambapo tunapoona kwamba mchakato umeingiliwa, kama tunavyotoa taarifa nyingine na zenyewe ni lazima tuwape. Sasa huwa kuna athari, na ni vizuri wadau wa michezo wazijue hizo athari. Athari ya kwanza maana yake ni kusimamishwa wanachama, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anatamani kitokee. Kwa hiyo wakati mwingine tunapofanya mambo lazima tujue athari za hilo jambo huko mbeleni likoje. Lakini unaposimamishwa maana yake kuna athari mbaya zaidi kwamba timu zako za taifa ziweze kushiriki mashindano ambayo yameandaliwa na FIFA au na CAF. Lakini vile vile vilabu vyetu vya nchi haviwezi kupata ruksa ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Hizo ni athari ambazo zinakuja moja kwa moja kwa maana ya ndani ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini kuna athari nyingine za kusimamisha misaada yote ambayo inatolewa na FIFA. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba wadau ambao wana nia njema na mchezo wa mpira wa miguu wakajielekeza kwenye kufuata taratibu zilizowekwa na katiba yetu, kanuni zetu za uchaguzi, zina sehemu za mapingamizi pale ambapo mtu anapoona kwamba haki yake hajaipata kama ambavyo anatarajia, kuliko kuchukua hatua ambazo kwa namna moja au nyingine zitaathiri kwa kiasi kikubwa mchezo wa mpira wa miguu wa nchi hii. Na unapoathiri mchezo wa mpira wa miguu ya nchi hii, industry ambayo imeanza kuzalisha ajira nyingi, kama wote mnavyojua, investment kwenye mpira wa miguu imeanza kukua kwa kiwango kikubwa, manake na athari ya namna moja au nyingine kwenye uchumi wetu wa nchi. Kwa hiyo nikasema ni vizuri wakati tunaongea na nyinyi ni waandishi wa habari, basi tuelezane ili tujue kwamba pale ambapo mmoja wetu anataka kukengeuka, basi anakuja kuleta athari ambazo kwa kweli sio nzuri kwenye mpira. Kwa hiyo nilisema hilo ni vizuri, lakini sisi kama TFF na Secretariat, kwa maana ya mchakato huu wa uchaguzi, tumefungwa mikono, si ndio mwanasheria? Sisi tumefungwa mikono. Wenye mamlaka ni kamati ya uchaguzi ya TFF, kwa hiyo wenyewe ndio watakwenda. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto ambazo zitakuwa zimejitokeza huko mbele ya safari na mambo mengineyo, kamati ilisisitiza kwenye press release kwamba mwisho wa mchakato wa uchaguzi yenyewe itachokifanya ni kuangalia maoni ambayo inataka yaboreshwe kwa ajili ya chaguzi zijazo. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo nilitaka kuongelea. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuongelea ambalo limekuwa linaongelewa ni jambo la katiba ya TFF. Ni muhimu sana nikasema, toka mchakato umeanza, kabla mchakato watu wengi sana walikuwa wanaongelea kuhusu katiba, na wakati mwingine ulikuwa kuna watu wengine ukiwasikia unaogopa. Watu wamejaribu kuonyesha kwamba katiba hii imebadilishwa mwaka huu kwa ajili ya kukusudia kuwanufaisha wagombea fulani, kitu ambacho sio kweli. Mchakato wa katiba ya TFF ulianza mwaka 2018 baada ya kuwa imeshindikana kuweza kubadilisha katiba ya TFF katika mkutano mkuu, kama sikosei, ulikuwa 2016 15, ulikuwa Tanga. Ulikuwa mkutano mkuu wa Tanga. Na katiba zote maana yake zinakuwa drafted na FIFA kwa kushirikiana na nchi husika, kwa maana FA ya nchi husika, lakini na wadau akiwemo mdau mkuu ambao ni serikali. Kwa hiyo mchakato, nakumbuka kikao cha kwanza cha 2018 tulikifanya Paris, Ufaransa. Nakumbuka alikuwepo President wa TFF, Vice President, mimi mkuu wa idara ya sheria ya FIFA pamoja na mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa Mr. Tenga. Tenga ni shahidi mzuri wa kikao hicho ambacho kilikuwa kina mvutano. Siku zote unapotaka kubadilisha katiba huwa kuna changamoto zake. Kuna mambo ambayo sisi tulikuwa tunaona huwezi kubadilisha, na wenyewe FIFA wanasema hapana, kama huwezi kubadilisha maana yake ukatafute mchezo mwingine wa kwenda kucheza, kwa sababu wao wanakuwa na standard za katiba zao ambazo mwisho wa siku na nyie mnatakiwa muwe sehemu, katiba yenu hiyo sehemu ya hizo standard za katiba za FIFA ambazo wamejiwekea. Kwa hiyo baada ya kile kikao tulianza majadiliano ya muda mrefu, na baadaye delegation ya FIFA ilikuja Tanzania hapa na nakumbuka walionana na wadau wengi wa mpira wa miguu, na kikao cha mwisho kilikuwa na serikali kupitia BMT, na mimi ndo niliwapeleka. Kwa hiyo walikwenda pale, na bahati nzuri sijui niseme baada ya kuwa nimewafikisha wao walibaki wao wanajadiliana kwa maana ya kile ambacho wanakifikiria FIFA kuandika kwenye katiba, lakini vile vile kwa maana ya BMT kuonyesha yale ambayo wanafikiria ni muhimu kuwa kwenye katiba au ambayo yanapaswa kuondoka kwenye katiba. Walikuwa na kikao kizuri, na baada ya pale zikaanza draft ambazo tukawa tunaandikiana sisi na FIFA mpaka tulipopata draft ya mwisho 2019, si ndio? Na tukafanya mkutano mkuu wa katiba ambao ulifanyika katika ukumbi wa Benki Kuu ndo Disemba 2019 ndo tunaenda kupitisha katiba. Kwa hiyo jambo lolote lile la kusema kwamba katiba imepitishwa mwaka huu sio kweli, na baada ya kupitishwa katiba ilikwenda kwa msajili na iligongwa muhuri. Na niseme tu kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo wakati mwingine sisi na serikali ilibidi tukakaa upande mmoja na kukubaliana na kujaribu kushauri wenzetu wa FIFA.
Ukienda kwenye katiba za wenzetu leo hii, kama mtu ni msomaji mzuri akaifate katiba ya Uganda. Uganda chama chao cha soka kwa maana ya katiba iliyoletwa na FIFA waliokuwa wamedraft inaongelea kwamba FUFA is a private organization. Ukienda utaikuta hiyo. Na TFF na wenyewe walikuwa wanataka iseme pale TFF is a private organization. Kwa kuna changamoto na mjadala na wenzetu wa BMT kwamba BMT wasajili private organization. Kwa hiyo sasa watasajili vipi TFF kama private organization? Of course wenyewe FIFA na hii walifanya kwa makusudi maalum. Wanaamini wenzetu ili uweze kupiga hatua mpira hutakiwi kuwa na siasa nyingi. Yaani wenyewe ndio wanachokiamini FIFA. Haya ambayo tunakutana nayo na nini wenyewe wenzetu waliyaona mbali. Ndio maana wamekuwa wanasema kwamba wanataka hizi taasisi ziendeshwe kama private organization, pamoja na kwamba kuna interest ya public na linakubalika, na ndio maana tunafanya kazi kwa karibu na serikali. Kwa hiyo tulikaa na BMT tukakubaliana, tukawaandikia wenzetu wa FIFA hapa, magwiji wana sheria hapa, kwamba ni vizuri tuwe neno private tuweke ni sports organization. Tukajaribu kuwa convince na tukakubaliana, kwa tukasajili. Kwa unaweza kuona mchakato wa kusajili katiba ulikuwa sio mchakato mdogo, ulikuwa ni mchakato mrefu, ulihusisha wadau wengi ikiwemo mdau mkuu kwa maana ya serikali kupitia BMT na msajili, unaona. Kwa hiyo mtu akija akisema kwamba katiba hii imebadilishwa mwaka huu ni vitu vya kushangaza, na wakati mwingine inawezekana labda ni kutokuwa na uelewa, na ndio maana tumekuwa tunasisitiza kwamba ni vizuri unapokuwa mdau wa mchezo wa mpira wa miguu, hata nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, tunawasihi kwamba mpate nafasi ya kwamba mnapitia website yetu. Naamini mkurugenzi katiba ipo mle, kanuni za uchaguzi na kanuni mbalimbali ambazo zinauendesha mpira wetu. Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta mtu ametoka anaenda kuchukua fomu ya kugombea na nini, maskini ya Mungu aje kusoma katiba ya TFF, ajui kanuni za uchaguzi za TFF zikoje. Kwa hizo ambazo zimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukasema ni vizuri ili jambo tuliweke wazi na wananchi waelewe kwamba katiba yetu, mkutano mkuu wa TFF 2019 mwezi Disemba pale katika ukumbi wa Benki Kuu ndio ulipitisha katiba ya TFF.